Kwa hiyo sio kwamba hatukucheza mechi ili tujiandae na Al Masry, no, hatukucheza mechi kwa sababu ya kalenda ya FIFA iliyopo. Na nikwambie hata mechi ya tarehe 27 ya kesho dhidi ya Bigman, kwa namna moja ama nyingine Simba Sports Club kwa kushirikiana na TFF tukakubaliana mchezo huo uchezwe ili wachezaji wetu wapate hiyo rhythm ya kimashindano. Lakini kama haitoshi, wachezaji wetu wengi wamekuwa bize wiki hii kimashindano. Ukiachilia mbali hawa ambao wako kambini, tumecheza mechi za kirafiki hapa, hizo usihesabie. Lakini jana mimi nilikuwa naangalia mechi ya Taifa Stars huku nafurahi kwa sababu namuona Shaba anacheza, amepata game time na match fitness. Namuona Kapombe anacheza tena anamaliza dakika 90 anapata match fitness. Namuona Kibu Deng anawakimbiza Waarabu anapata match fitness. Namuona Kagoma alivyoingia nikafarijika kwa sababu anapata kwa hiyo hatuko pabaya. Tunakwenda kucheza na Al Masry tukiwa tumeshafanya kila kitu kizuri kuelekea katika mechi. Sasa kitaalam zaidi atakufafanulia Mwalimu Fadlu. Kutoka Yoma anaulizia kuhusiana vipi kama Benjamin Mkapa isiporuhusiwa. Sisi watu positive huwa hatuzungumziagi negative. Sisi tunachoamini Benjamin Mkapa itaruhusiwa, na ndio maana nguvu yetu yote tumeielekeza Benjamin Mkapa. Vipi kama isiporuhusiwa? Huo upande wa hatujui, yani hatujui huko kukoje, kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia. Mawili ya mwisho tuagane. Ndio bana. Hujauliza siku nyingi. Kuhusiana na ndege ambayo moja kati ya wanachama waandamizi wa Simba Sports Club walitangaza na of course ikazua hamasa kubwa kwa mashabiki wengi wakitaka kufahamu utaratibu ukoje. Niseme tu ya kwamba zipo jitihada ambazo zilifanyika na zimeendelea kufanyika kuhakikisha kwamba tunapata usafiri utakaoweza kuaccommodate mashabiki wengi na kwa njia rahisi na nyepesi ya kuwawezesha kufika Misri kwenda kuisapoti Simba yao. Niseme tu mpaka hivi sasa bado mipango hiyo haijakamilika. Kama itatokea taarifa nyingine yoyote, basi tutawajulisha na tutawapa utaratibu rasmi namna gani watu wanaweza kusafiri. Timu inasafiri tarehe 28 lakini mechi ni tarehe 2. Kwa hiyo kama kuna chochote hapo kabla ya tarehe 2, basi tutawajulisha, tutawapa utaratibu, watakuja hapa klabu, watasimamiwa na jambo hilo litafanyika. Mkiona kimya, jua utaratibu ambao tunakusudia kuufanya umeshindikana na mtalazimika kuisubiri Simba Sports Club itakaporejea Tanzania kwenda kuisapoti Benjamin Mkapa.